Bwana, tunaingia kwenye ukurasa wa mbele tukiwa na Mungu. Mungu ndo ametuwezesha kuingia kwenye ukurasa wa mbele.
Kabisa.
Isingelikuwa Mungu tusingeweza hata kuzungumza hapa.
Ah, tutoboe rafiki yangu.
Tutoboe, si ndio?
Boy.
Kwa kwanza bwana, leo tuko na Wakazi.
Mhm.
Kaka yetu kipenzi, mmoja kati ya wasanii ambao yeye anajua kila kitu kwenye game. Unajua Wakazi wewe? Ni nini asichokijua Wakazi?
Ah, kwenye dunia yake ya Instagram. Ah.
So unajua nadhani ilikuwa ni last month, if I'm not mistaken, last Friday ilikuwa ni siku ya kumheshimisha Mr.
Okay.
Nice kupitia jukwaa la Bongo Flava Honors ya mwezi uliopita.
Ah, mwezi uliopita. Mhm.
Na tumepata nafasi ya kuzungumza na ndugu yetu Wakazi, na moja kati ya kitu ambacho Wakazi anakizungumzia, yeye kumzungumzia Mr. Nice. Anampa maua yake, the way ambavyo Mr. Nice amekuwa akifanya kazi na mambo mengi, the way ambavyo Mr. Nice amechonga barabara ya muziki huu wa Bongo Flava.
Yes.
King Us, I need you, I love you.
I Wewe ni uongo.
Mara kwanza nashuhudia show yake live alivyokuja America wakati mimi nasoma. So it was great, alikuwa anajaza viwanja vyote na nini. So hamna tour ambayo ishawahi kukaribia tour ya Mr. Nice alivyokuja America kufanya tour nchi nzima. Mtu aliyekaribia ni Rayvanny, and the good thing Rayvanny was also here today. It was actually a very good moment kwa sababu tour ya Rayvanny ya Marekani ilikuwa kali sana. So jamaa anajua kuimudu jukwaa, ukongwe ameuonyesha, na he has hit songs, so everybody is singing his music, so it's always great when you have that dynamic. Na style yake ya muziki Takeo, Tanzania, Kenya, Uganda, it's like he has diverse sound. Adiana is from United States of America, lakini ana origin ya Nigeria. Alikuwa ana enjoy the show here because she could feel different sounds and different influences za muziki wa Afrika.
Labda watu wengi nilikuwa nikifanya nao hapa interview wanamzungumzia Mr. Nice ni kama ni msanii ambaye amefanya makubwa sana. Labda kwa sasa hivi kwa knowledge yako ya mziki, unadhani watu wengi wanafeli wapi kuwa wakubwa kama Mr. Nice alivyokuwa?
Dynamics za industry zimebadilika, alafu vile vile level ya uwekezaji au ile thrill ya mtu kuona mtu wao anafanya makubwa. Yaani mtu kama yeye ndo ametupiga sisi ganzi kiasi kwamba tumeanza kuwa kama tumeanza kuzoea watu kuwa wanafanya vitu vikubwa. So watu wanafanya makubwa sasa hizi, lakini yale aliyafanya kipindi ambapo mazingira yalikuwa magumu zaidi, opportunities zilikuwa chache, unaona, alafu na ilikuwa ngumu sana kupata exposure, unaona. So it's like kufanya vile katika ukubwa ule lazima it's gonna forever be there regardless mtu atafanya nini. Kwa mfano, sasa hivi we have Elon Musk, we have Warren Buffett, we have Bill Gates. They have billions and billions of money. Lakini relatively they still saying Mansa Kankan Musa is the richest man ever. Because ukiangalia inflation na impact na kila kitu, huyo mtu aliyetoka Africa Mansa Musa ndo tajiri kuliko wote. Ingawa sasa hivi kuna watu wana mabilioni ambayo back then kulikuwa hakuna billions of dollars ambazo Mansa Kankan Musa alizishika. So you can never erase history of what he did before we came into the game, and he inspired us and paved the way for all of us. The same way ambavyo kina Sugu wamefanya, kina Professor Jay wamefanya, sasa hivi tuna mastaa wanafanya vizuri.
Unajua bwana, kama watu wafahamu, moja kati ya wasanii ambao wanaheshimika sana Kenya, ma legend kutokea Tanzania, ni ndugu yetu Mr. Nice. Umeelewa eh?
Yeah.
Mr. Nice anaheshimika sana, sana Kenya jamani, ni sanya tena Motown.
Mhm.
Anaheshimika sana Kenya.
Okay.
Na ni mtu ambaye anapata sana shows kule, na Wakazi pia amezungumzia hiyo issue kwamba Mr.
Mhm.
Nice amekuwa ni mtu ambaye anapata sana show Kenya, anaheshimika sana Kenya, lakini ukiangalia kwa Tanzania sio mtu ambaye anapata sana show Tanzania.
Mm.
Nadhani kama kupata show Mr. Nice Tanzania ni Bongo Flava au kuna show nyingine ambayo umesikia Mr.
Mm.
Nice ambayo amefanya Tanzania?
Nabii akubaliki kwao. Yesu alikuja kutuokoa. Jesus came here to save us and we still crucified him, si ndio? So it shows that kwamba always, regardless of how you're going to be, unajitoa, sacrifice yourself for others, people may not appreciate you. Until you're long gone, that's where they're going to appreciate you. So people from afar can also look na kusema, ah, bana huyu hapa yuko vizuri. Tanzania tuna hulka hiyo ya kushobokea vya wageni. Na of course generally dunia nzima watu hawakubali vya kwao sababu unakuwa kama umevizoea. So ukijumlisha hiyo kuzoea na kwamba sisi Bongo tayari tunapenda kushobokea vya nje, inakuwa ngumu mtu ambaye alifanya vitu zamani vikubwa akaendelea akasustain that one. I know people in America or in Europe where once they have hit music, their music is periodically going to be played on radio, on a play and a play and a play. They can get royalties from it and they can still get legendary shows. Sisi huku we want, what have you done to me lately? Yani kwamba sasa hivi umenifanyia nini ndo hicho pekee, which is not right.
Lakini we have to change that. No, na show kama Bongo Flava Honors can bring that, because every now and then you can have a legend on stage and prove kwamba he can hold the crowd, and prove he has hit music, and prove kwamba ana fans bado. Then this can reignite social media following, can reignite digital platform sales and streams, and then from there on after, he can reignite a tour, and then people can start reappreciating. So Kenyans appreciate music more than Tanzania. Kwa mfano hata live music, for instance, it's like Kenyans appreciate live music more than Tanzania does. And Zanzibar appreciate live music kwa Bongo, lakini kwa huku mainland bado tunataka just a radio hit na lile shangwe la mtu kuwa ameutambua wimbo ulioimba. Lakini other than that, hatu appreciate muziki ukipigwa vizuri. Si hapa tumesikiza live music, we know this is King Nas, tunajua kwamba huyu ni mama, tunajua this and you can still rock it. Na yeye ameendelea kuimba na ameonyesha umahiri. This is a beautiful feeling.
Naomba nikushukuru sana brother Wakazi. Aye, good for the game bro. Aye bro.
Refresh.